Na mtazamaji wa Masanja TV, karibu sana sana. Mimi naitwa Nico Makasi kutokea Mbeya City, na siku ya leo bwana, nipo na waigizaji kama unavyojua kwenye tasnia ya filamu kutokea Tanzania, na naamini kila mkoa kuna vikundi, kuna watu baadaye wanatengeneza cheni, tunawakuta Dar es Salaam. Kwa hivyo basi siku ya leo nitapiga stori na baadhi ya waigizaji, lakini pia madirectors. Tafahamu vitu vingi sana, changamoto, watu wana nini sasa vinakuja kutokea Mbeya, nafikiri utafahamu. Bwana, tuko na wachapakazi kama ulivyosikia. Kabla ya yote, ningependa kufahamu kidogo kuhusiana na wachapakazi. Ni kina nani? Neno tu lenyewe wachapakazi, sawa, mnaigiza, inawezekana mnachapa kazi na zingine. Karibu, wachapakazi ni kina nani?
Asante. Wachapakazi ni kundi moja ambalo limeanza mwaka juzi 2019. Hili kundi lilianzishwa chini ya director Andrew John ambaye anafahamika kama ZQ. Likiwa na meneja wake ambaye ni mimi kama Heri Kabalika. Lakini pia tuna kiongozi hapa anaitwa Madam Happy, pia atajitambulisha mwenyewe, ambaye ni mtu wa nidhamu kwenye kundi letu na amekuwa akisimamia nidhamu hasa.
Okay.
Unajua kuna makundi mengine yamekuwa yakilalamikiwa kwamba wamekuwa wakijihusisha na mapenzi baina kwenye kundi humo ndani, lakini kwetu hautaikuta hicho kitu.
Na sio hizo tu tabia za mapenzi, vipo vitu vingi kwa sababu ya nidhamu.
Vingi sana.
Anyway, uigizaji una changamoto nyingi sana.
Ni kweli. Changamoto zipo nyingi. Mfano kama katika movie ambayo nilikuwa naigiza, niliigiza kama mama mkwe ambaye nimetembea mkwe wangu, yani mume wa mtoto wangu. Pale yani kiukweli nilikuwa najisikia vibaya na jamii jinsi ambavyo itanipokea.
Na sio jamii tu, hata familia.
Familia pia ni kweli. Ndio hivyo.
Budget, mmeweka budget ya shilingi ngapi kwenye hii movie ambayo nimeona hata mi kipande anachoelezea inaitwa movie inaitwaje?
Inaitwa Kosa Moja.
Kosa Moja. Program nzima, namna ambavyo mmeiandaa hii movie, kila kitu yani unaweza kujaribu kuambia watu kuanzia mwanzo mpaka mmemaliza kila kitu.
Bajeti ni kubwa, lakini kidogo mara nyingi huwa hatupendi kuziongelea bajeti watu wakazijua.
No.
Of course mara nyingi bajeti inatokana na story ya movie. Kwa mfano hapa bado movie hii haijaishi. Yaani imefikia 97%. Na tumetumia ni hela nyingi, sio ndogo. Ni hela nyingi sana.
97, asilimia 97.
Lakini imefika 97%. Maanake almost iko mwisho.
Okay, tuizungumzie kidogo tu hii filamu ya ambayo inakwenda kuachiwa ya
Kosa Moja.
hii ya Mama Samia. Kwa haraka haraka, wewe unaionaje? Unaona itapokelewaje na jamii?
Of course Mama Samia amefanya kitu kimoja kikubwa, kwa sababu ukiangalia kipindi cha nyuma hatukuwa na mahusiano mazuri kidogo na baadhi ya nchi za nje, hasa katika swala la utalii.
Okay.
Ilifika kipindi wakaanza kupotea. Kwa hiyo nadhani amefanya vizuri, ni sehemu mojawapo ya kuwavutia watalii. Kwa wanapotengeneza zile movie, manake na huko wataenda wataziangalia, kwa hiyo tutajikuta tunapata watalii. Tunapopata watalii, manake kila mtu anafaidika, kuanzia yule mtu wa chini mpaka wa juu, kwa sababu atakuja mtalii, manake yule mtalii atalipa, tutakuwa na hela za kigeni. Lakini pale yule mtalii pia kuna watu ambao watakuwa wanakaa wanauza baadhi ya vitu, wanatengeneza vinyago ambao watanunua wale watalii, manake atakuwa pia amewasaidia wale.
Okay.
Lakini pia pamoja na kutembelea pia mbuga zetu, kutembelea nini, bado wote tunakuwa tunafaidika kwa sababu kunakuwa na mzunguko wa fedha.
Bwana Mama Samia tunasema anaupiga mwingi na tuna mcongratulate kwa vitu ambavyo vinaendelea kwenye tasnia ya filamu. Diamond ameachia albamu yake siku za karibuni, mwimbaji wa nyimbo za Bongo Flava. Kuna wimbo wake unaitwa Nawaza. Kuna kisehemu amezungumza kwamba inawezekana marehemu Kanumba angekuwepo labda tungefurahi sana kwenye swala la filamu. Hii kwenu inawapa picha gani kama waigizaji mpo kwenye tasnia hii?
Of course huo wimbo nimeusikia, lakini ni mawazo, kila mtu ana mawazo yake na ana haki ya kusema. Haimaanishi kwamba eti hamna wanaofanya kazi. Kweli Kanumba alikuwa anafanya kazi nzuri na alikuwa anabadilika kulingana na maeneo. Ukisema acheze kichana, cheza kichana, kweli yuko serious. Ukisema acheze mtu mwenye hela, anacheza mtu mwenye hela. Yaani alikuwa ni mtu ambaye kidogo alikuwa analeta changamoto kwenye tasnia hii ya filamu. Lakini kwa nini anasema hivyo? Nadhani anasema hivyo kwamba inafika kipindi tasnia, yani changamoto inakuwa hamna. Lakini sio kwamba baba hatuna nanilia, hatuna yani kazi haisongi mbele, hapana. Hii kazi bado inasonga mbele kwa kasi sana, hata tukiangalia wasanii wanaendelea kukaza.
Okay.
Kwa mfano tunapomwongelea madam hapa, ni mtu ambaye ameanza kazi siku nyingi sana.
Okay.
Alianza kipindi cha Pastor Miamba, walikuwa TFTC kama umewahi kuisikia, ilikuwa inaitwa Tanzania Film Training Center.
Okay.
Walikuwepo. Kwa hiyo kuna watu ambao baadhi tunao, lakini kuna pia tuna waigizaji ambao wengine wametoka, walikuwepo kwenye makundi huko, Kwa hiyo tulivyosema tu tunakuwa tukifanya kazi, kwa hiyo wamekuwa akija na tunafanya kazi.
Story yani, story inahusu nini kwenye Kosa Moja? Kwanza tu title Kosa Moja. Story yake inahusu nini?
Ukiangalia kama neno lenyewe linavyosema ile title kosa moja. Yaani kosa moja lilipelekea mambo mengi. Ambapo kosa moja ukiangalia kwenye hiyo filamu inahusu mama mkwe ambaye ameenda kutembea na mkwe wake. Baada ya kutembea na mkwe wake, kilichotokea mama mkwe akapata ujauzito. Baada ya kupata ujauzito mama mkwe, ikapelekea sasa hiyo ndo kosa moja ni ile tu la kulala na mkwe wake, ndio ilikuwa kosa moja. Baada ya kulala na mkwe wake kilichotokea, manake mama mkwe akaanza kuhangaika sasa amepata ujauzito. Anataka mtoto wake asijue. Wakati huo huo mtoto wake alipokuja kujua sasa, akaanza kuhangaika. Kabla hajajua mtoto wake akaanza kuhangaika, akataka kutoa mimba. Kaenda kwa dokta wa kwanza akamwambia haiwezekani. Dokta wa pili haiwezekani. Kwa mganga haiwezekani. Hiyo ndo kosa moja lilisababisha yote hayo mpaka mama mkwe akajua, lakini pia mkwe wake naye akajua kwa kosa hili moja.
Okay. Kwenye movie ya Kosa Langu, huyu ndo director. Bwana director unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa ZQ.
ZQ. Jina nimesikia back in days, yani ni kitambo sana kwenye game.
Yes, hizi game nimeanza kitambo, sio saizi. Yaani nimeanza muda mrefu, sema tu.
Mikono yako imewatoa watu wengi sana.
Mimi nakumbuka mtu ambaye kidogo aliweza kafahamika ambaye amepita kwenye mkono wangu ni marehemu Kinyambe. Yeye amefanya project zake nyingi sana.
Na alipokuja Blessing Kinyambe bado.
Bless Kinyambe bado ni mwanangu, niko naye na anafanya naye kazi zake na ndio.
Okay. Ewa, tuko na director ZQ ambaye amehusika na mchongo mzima. Nasikia wewe umeandika script pia ya movie nzima. Ugumu au kwanza tuanze script kuipata kama ilivyokaa, ni tukio ambalo lilishatokea mtaani, ni uzoefu wako tu wa kuandika story au ilikuwaje?
Ya, niseme tu kwamba ni uzoefu wa story kwa sababu mimi licha kwamba ni director pia naandika sana.
Okay.
Nikapata hilo wazo tu, alafu hilo wazo nilipata ni usiku. Nilipopata hilo wazo niliamka usiku.
Mhm.
Sawa, mimi naandikaga sana kwenye simu ili nisije nikasahau. Kwa asubuhi ndo nikahamishia kwenye mashine na kuitengeneza.
Okay.
Lakini pia nilipata msaada mkubwa sana kwa meneja wangu Eli Kabarika. Pamoja na wasanii, kwa sababu nilivyo story, unajua ukiandika sio kwamba inatoka hivyo hivyo.
Mhm.
Lazima kuna mazingira yanatakiwa yarekebishwe.
Okay.
Kwa hiyo tukasaidiana tukairekebisha vizuri. Just fine, story iko vizuri sana. Budget kiukweli, kama alivyoongea meneja awali, inaangaliaga story. Lakini story yetu imetukosti sana.
Na unawaambiaje sawa wadau sasa hivi? Kwa sababu wadau naamini hiki kitu watakisupport sana. Kupitia Masanja TV watu watakisupport sana. Unawaambiaje sasa hivi ili twende sawa sasa?
Mimi najua changamoto huwa zikosekani. Sisi ukizingatia bado ni wachanga sana. Sawa, bado ni wachanga sana, lakini tunahitaji support ya wadau kwa sababu hatutaki tuishie kwenye hizi filamu.
Okay.
Japo tumesogea sana kwenye filamu, lakini tunataka twende kwenye series, ikiwezekana tufanye series moja ambayo ni kubwa sana, ambayo itatokea Mbeya na itakuwa inawakilishwa na watu wa Mbeya. Sisi sio kwamba tunafanya tu kazi za wachapakazi, pia kazi zozote zile tunafanya. Kwa mfano mtu anaweza akawa na story yake, inaweza ikawa ni true story au story tu zingine anapenda naye anaweza akatu contact sisi tukamfanyia yeye.
Very good.
Mimi namba yangu ni 0767 228 128. Na jina langu kabisa, jina langu kamili naitwa Andrew John, lakini jina la kazi naitwa ZQ. Twende.
Yes, bwana, maswali ni mengi lakini natamani tuendelee. Tutarudi siku ambapo wataiachia hii filamu. Mimi naitwa Nico Makasi. Asante pia kwa Stella Beauty Pala kutokea mitaa ya Nzovwe. Wewe mrembo kutokea Mbeya, fika hapa Nzovwe kwa dada yetu Stella, na nafikiri atakushughulikia vizuri sana. Mimi niseme tu asante.